Na bana, mimi niko poa, niambie.
Vipi? Uko vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri kabisa kama Morris Abraham, kama Elie Mpanzu kibisa wala.
Nilitegemea kuona na uzi mpya.
Uzimpya.
Ule wa kimataifa.
Sema utaniona nao muda sio mrefu sana. Yeah.
Ushauagiza?
Ah, sio nimeuagiza.
Mbona kama jezi imepoa hivi?
Jezi gani imepoa?
Ile ya kimataifa.
Kivipi?
Yaani imepooza.
Yaani imepoza kivipi? Hebu nielekeze.
Haishawishi wanasema.
Nani anasema ishawishi?
Watu wa mtandao.
Ambao hawavai jezi ya Simba ndio wanasema haishawishi. Unajua mimi nijaribu kuwaeleza watu na umma wa Watanzania, mpira umebadilika na Simba ndio anaendelea kuibadilisha brand ya mpira Tanzania. Huko kwenye kutengeneza jezi mbili kwa msimu mmoja tumeishaondoka. Niulize kwa nini tumeondoka?
Kwa nini mmeondoka?
Ukienda Manchester United, ukienda PSG, ukienda labda wanani Barcelona, ukienda Madrid, hawatengenezi jezi mbili kwa msimu, kwamba hii moja ya UEFA, hii moja ya nini. Kinachobadilishwa ni hapa tu, unatoa Betway unaweka Mokola, jezi inatumika ni ile ile, alafu kwa brandi kubwa. Umenielewa? Ndio maana hata unakuta wenzangu na mimi wale majirani zetu wamechemka hata kuweka kwenye bendera kwenye nembo ya CAF. CAF wametoa nembo mpya, na maana wao hawaingiagi kwenye vikao.
Hawaingii vipi?
Wakaenda kuprinti nembo ya CAF ya zamani. Wakati CAF wametoa nembo mpya imekaa begani, wao wameenda, utaniambia lazima warudi wakaitoe ile. CAF hawawezi kukubaliana na ile. Sasa uone kwamba unawaingiza wanachama wako hasara
Zile si watavaa mashabiki.
kivipi?
Wachezaji watavaa zenye nembo mpya.
Kwa nini?
Si mechi kuanzia ya pili ndo zinatumika.
Kwa nini
Tayari mistake imefanyika.
imefanyika mistake? Kwa sababu gani? Ushamba.
Hao wakubwa bana kwenye hii michuano.
Wakubwa wa nini? Kama umeshindwa
Wabobezi.
kushiba kwenye sahani, utashiba kwenye bakuli?
Kwamba ni kosa kutoa jezi mbili mbili.
Pamoja na hayo nimekuambia kama umeshindwa kushiba kwenye sahani, utashiba kwenye bakuli?
Kwa nini? Shibe.
Wamekimbia hata Lupaso.
Hawajakimbia bana.
Wameshindwa hapa.
Wamewaachia.
Hawajatuachia. Mashabiki wa hapa wanazoea bure. Na hata leo bure ipo.
Wapi?
Haya,
Tiketi zinauzwa.
natangaza rasmi. Kuna meli inaondoka saa 4 usiku leo bure. Mnao kwenda Zanzibar, meli inaondoka saa 4 bure.
Kwa nini? Yaani unataka
Sio kwa nini tumesema bure. Nimewapa kodi, vaa tu jezi yako ile ya mfuko wa Yulea, vaa jezi yako ya majani ya chai, meli bure kwenda Zanzibar leo.
bana, watu wanalipia tiketi kwenda Zanzibar, wananunua tiketi.
Na sasa naomba nikwambie, kuna watu wamelipiwa hizo hizo, unaona tiketi. Tiketi badala ya kuandikwa Mwakitalima anatumia jina la Zai.
Bana.
Si zimeprintiwa tu. Mwakitalima pokea tiketi imeandikwa Zai, utapishana nayo, utaenda nayo Zanzibar. Kikubwa upite tu pale kwenye boti, huwezi kukaguliwa. Tunakwambia hiyo, nimekupa kodi hiyo. Kuna tiketi kama 200 watu wamepewa bure. Kwa hiyo wewe ukipokea imeandikwa Zai, Zai ukipokea imeandikwa Mwakitalima, wewe ishi nayo. Ishi nayo tukutane. Kikubwa tu ufike Zanzibar uwe na hela yako ya kula. Mambo gani sasa?
Mwakitalima.
Niwaambie tu wana Simba, hakuna vya bure, tununue tiketi. Sisi ni wachezaji wa 12, mje tuisapoti timu yetu, hata kama uko mkoani, kama uko Bukoba, uko Mbeya, uko Songea, magari yanatembea masaa 24. Kesho jioni Jumamosi, panda basi. Asubuhi saa 4 uko Dar es Salaam, unaangalia mechi saa 10, saa 12, saa 1, saa 2 unapanda basi ya kurudi Mwanza. Asubuhi uko Mwanza. Njooni muangalie mpira, njooni tushangilie Simba yetu. Sisi ni wachezaji wa 12.
Ushindi upo eh?
Kama watu wanasema Petro Petro, huyo Petro msaliti.
Kwa mnaruga naye.
Watu wamemuona Yohana na Yakobo, itakuwa Petro. Petro tutamalizana naye.
Shukrani sana.
Tukutane Lupaso